Sasa tumshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Baba, asante kwa ajili ya leo ulioifanya na ukaitegemeza kwetu. Tukauone mkono wako uliotukuka kwa ajili yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22 mstari wa 30.
22 verse 30.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Ili neno ambalo litatuongoza katika maombi ya leo. Leo tunaenda kuwa na maombi maalum ya familia. Tunapozungumza familia,
When you speak of family,
hauwezi ukaacha ukoo.
you cannot leave the clan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu familia ndio zinatengeneza ukoo.
Because families make up a clan.
Na katika mtiririko wote ule
And within this whole flow
wa Mungu kuachilia heri na baraka,
of God releasing his blessings,
Mungu lazima aangalie address.
God must look at the address.
Mungu lazima aangalie anwani.
He must look at the address.
Na anwani yetu
And our address
ni koo tunazotokea,
is the clans that we come from.
ambazo ndani ya hizo koo
And within those clans,
familia zikawepo.
there were families.
Kwa hiyo ni vigumu ukajitenganisha na anwani yako.
So it's hard to separate yourself from your address.
Na hii anwani inasomeka paka kwenye ulimwengu wa roho,
And this address is visible in the realm of the spirit
kwa sababu ni mtiririko wa Mungu
because it is God's flow
wa kuachilia mema, wa kuachilia baraka, wa kuachilia adhabu,
of releasing good things and releasing blessings and releasing punishment and releasing problems.
wa kuachilia matatizo. Tutatumia case study ya familia ya Yakobo
We'll use a case study of Jacob's family
na Yusufu mtoto wake.
and Joseph, his son.
Mwanzo
Genesis
mstari wa 48
chapter 48,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama baba yako hawezi. Akawatwaa wanawe wawili, Manase na Efraim, pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda mstari wa naye akaarifiwa ya kwamba angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki. Akaniambia, mimi hapa nitakuongeza uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa, kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe miliki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu. Yaani Efraim na Manase watakuwa wangu kama Rubeni na Simeoni. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika ulisi wao. Kwa majina ya ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja kutoka Padani, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrati, nikamzika katika njia ya Efrati, huko ndiyo Bethlehem. Israeli akawaona wana wa Yusufu, akasema, nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, Tafadhali uwalete kwangu, nami nitawabariki. Na macho ya Israel yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona, akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israel akamwambia Yusufu, sikuzani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, akainama kifudifudi. Yusufu, mstari wa 13. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israel, na Manase katika mkono wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israel, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israel, na Manase katika mkono wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israel, akawasogeza karibu naye. Israel akanyosha mkono wake wa kuume akaweka juu ya kichwa cha Efraimu alikuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akaweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo. Napenda hapa, huku akijua atiavyo. Kumbuka haoni, macho yamefifia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Manase ndiyo aliyezaliwa wa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim na Isaka walinenda mbele zake, yeye Mungu alinilisha maisha yangu yote hata siku ya leo. Mstari wa 17. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wa kuume juu ya kichwa cha Ephraim, ikawa vibaya machoni pake. Yusufu alipoona hivi, mkono wa kuume ndio mkono wa nini? Ikawa vibaya machoni pake, akainua mkono babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Huyu ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Ana certain tension, ana jambo lake. Hii maiki Baraka sijisikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake utakuwa wingi wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimekwambia baraka zozote zina anwani,
I told you every blessing has an address.
na anwani za baraka zinaanzia kwenye ukoo.
And the address begins with your clan.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Kama vile familia zilivyo na generation curse,
As any family has generational curses,
kama vile ambavyo familia zina laana,
as any family has a curse, it also has a blessing.
pia familia zina baraka. Biblia inazungumza kwa habari ya ukoo mzuri sana,
The Bible speaks regarding a great clan,
ukoo wa mzee Israel
a clan of Israel,
ambaye anaitwa Yakobo,
who was called Jacob,
mzee ambaye aliweza kutengeneza
a man who was able to create a system, a system.
mfumo. Tunaposema mfumo,
When you speak of a system,
kitu ambacho anajua nikikiweka
something that he knows when he creates,
kitaishi hata nikiwa sipo.
it will live even when I am gone.
Mzee Yakobo
Jacob,
siku zake zinahesabika aondoke duniani,
his days on earth are numbered.
lakini kama ilivyo sheria ya kiroho,
But as it is a spiritual law,
kabla mfumo haujaanguka chini,
before the system has fallen down,
kabla mfumo haujaondoka,
before the system has disappeared, you must inherit it.
ni lazima ulisishe, na si aliyekaa katika mfumo aonavyo.
And not as the one sitting there sees,
Nisikilize kwa makini, si kama alivyokaa katika mfumo aonavyo, bali kwa kadiri mfumo unavyotaka.
not as the one sitting in the seat sees, but according to what the system wants.
Tunapozungumza ukoo
When we speak of a clan
ambao unatengeneza anwani ya familia,
that creates an address of a family,
tunazungumza kitu ambacho
we're speaking of something
kimebeba kiini
that carries the source or the root
cha address
of the address
ya maisha ya vizazi baada ya vizazi.
of the lives of generation after generation.
Kwa hiyo Yusufu anapata taarifa, baba yako siku zake za kuishi zinahesabika.
So Joseph receives information. Your father's days are numbered.
Na Yusufu anaelewa,
And Joseph understands,
wache niende kwa baba yangu
let me go to my father
kabla hajaondoka anibariki.
to bless me before he dies.
Kilichompeleka Yusufu kwa baba yake
What took Joseph to his father
ilikuwa ni kwenda kuondoka na zile baraka.
was to go and live with the blessings. Joseph cannot see.
Yakobo haoni vizuri, lakini mfumo una macho.
Jacob cannot see well. But the system has eyes.
Mfumo wowote wa kiroho
Any spiritual system
una macho katika moyo.
has eyes in the heart.
Ni Waefeso ngapi? 1:18. Hebu nisomee nieleze macho ya moyoni hapo katika mfumo wa kiroho.
Ephesians 1 chapter 18, let us read.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Jesus. Na utajiri ulioko katika urithi. Kwa hiyo Yakobo pamoja amezeeka,
Therefore, Jacob, even though he is old,
lakini macho yaliyoko ndani ya moyo wake.
but the eyes of his heart.
Nakumbuka kinachomfunga mtu kwenye mfumo, kinachomfungamanisha, kinachomuunganisha mtu kwenye mfumo wa kiroho ni moyo, ni moyo, ni moyo, ni moyo.
Remember what ties someone to a system, what connects someone to a system, a spiritual system, is the heart. Is the heart. Is the heart. It's the heart.
Kwa hiyo moyo wa mzee Yakobo,
So Jacob's heart,
macho yalikuwa yana nuru.
the eyes were enlightened.
Kwa hiyo pamoja haoni, lakini anapata taarifa ya ugeni.
So even though he can't see, but he gets information of a guest.
Na taarifa anayopata ya ugeni ni lazima ahamishe baraka alizo nazo zihamie kwa hao wageni.
And the information he receives, he must transfer the blessings he has to go to those guests.
Yusufu anaenda na watoto wake wawili
Joseph goes with his two sons
ambao amewapata katika nchi ya Misri,
that he got in the land of Egypt,
Manase na Ephraim.
Manasseh and Ephraim.
Anapofika na Manase na Ephraim
When he arrives with Manasseh and Ephraim
kwa mzee Yakobo,
at Jacob's home,
kumbuka Yakobo ni mfumo
remember Jacob is a system
ambao ulisababisha
that had caused
Mungu akaketisha baraka
for God to place blessings within his clan.
katika ukoo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbuka, kiroho hauwezi ukatoa usicho nacho.
Remember, spiritually, you cannot give out
Never, never, never.
what you don't have.
Yaani ni sawa na ukifa kama uliacha suruali 7,
It's as if when you die and you left 7 trousers,
usitegemee watoto wako watalisi suruali 9.
don't expect your children to inherit 9.
Wataondoka na ngapi?
They will leave with 7 of them.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mzee
Praise the Lord. So this man,
anapoona ana ugeni,
when he sees guests,
kumbuka Waefeso anatuambia na macho ya kwenye moyo.
remember Ephesians tells us, may the eyes of your heart,
Kwa hiyo kuna macho ndani ya moyo
so there are eyes within the heart.
yakiwa na nuru, kuna urithi unaoachiliwa uliojaa utukufu.
If they are enlightened, there is an inheritance released that is full of glory.
Kwa hiyo kumbe kuna urithi wenye utukufu na kuna urithi ambao hauna utukufu.
So there are blessings full of glory and blessings without glory.
Huwezi kuniambia bibi yako anataka aache mikoba ya kichawi kwako,
You cannot tell me your grandmother wants to leave the witchcraft and say it is an inheritance of glory.
eti huo ni urithi wenye utukufu. Huo ni urithi wenye utakafujo.
That is a negative blessing.
Kwa hiyo huyu mzee
So this man,
anapoenda Yusufu,
When Joseph goes,
Yusufu na watoto wake wawili wanaitwa Manase na Ephraim,
Joseph with his two sons, Manasseh and Ephraim,
focus yake inageuka.
his focus turns.
Ni kweli Yusufu mtoto wake yupo, lakini anapelekewa Manase na Ephraim.
It's true Joseph's son is there, but he takes Manasseh and Ephraim.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kwa Yusufu
And with Joseph,
yamkini ya kujua kwa nini anaenda na Manase na Ephraim,
maybe he didn't know why he chose those two.
lakini katika ulimwengu wa roho wanajua mfumo ulivyokaa,
But in the realm of the spirit, they know how the system is.
na wanajua maisha ya Manase na Ephraim
And they know the lives of Manasseh and Ephraim
yanatakiwa yabebe na kinywa kipi chenye baraka kwao.
must be carried by which mouth of blessings.
Wanapofika,
When they arrive,
mzee anasogezewa wajukuu wawili.
the old man is brought two grandchildren.
Alafu kitu cha kwanza ambacho mzee anakideclare, anakitamka katika ulimwengu wa roho na wa kimwili,
And the first thing that he declares in the realm of the spirit and physically, he takes away
anampokonya Yusufu wale watoto.
the children from Joseph.
Listen to me
Nisikilize
kwa makini zaidi.
very carefully.
Nisikilize.
Listen to me.
Chochote unachokiona kinafanyika kwenye madhabahu za ukoo,
Anything you see happening in the clan's altars,
iwe ni familia yenye matambiko,
be it families with ancient traditions
iwe ni familia zinazofanya uchawi na uganga,
or those who do witchcraft,
ni wanakopi na kupesti
they copy and paste
kutoka katika kanuni za kiroho za Mungu aliye hai.
from the spiritual principles of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kilichofanyika hapa ni sawa na wewe kupelekwa kwa bibi yako, akatema mate kwenye mikono yake mpu,
What was done here is as if you going to your grandmother and she spits in her hands and lays hands on you.
akakuwekea mikono. Unaelewa mpaka hapo?
You understand me?
Huyu Ephraim na Manase, wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni nani?
This Ephraim and
Manase.
the firstborn was Manasseh,
Wa pili kuzaliwa alikuwa ni nani? Ephraim.
and the second,
Sasa huyu ni Manase
this is Manasseh,
na huyu ni
and this is Ephraim.
nani? Ephraim. Sasa na huyu ndio babu.
And
Babu ndio kashika nini sasa?
the grandfather
Sema mfumo.
has the whole system,
Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wenye nini ndani yake?
the system
Wenye baraka na wenye laana.
with blessings and curses.
Kwa hiyo address ya Yusufu inatoka wapi?
So Joseph's address,
Kitu ambacho kimesalia kwake huyu
what is left with this man
ni nafasi katika mfumo.
is the position within the system.
Akifa haimaanishi mfumo umekufa,
When he dies, it doesn't mean the system is dead,
lakini ni lazima aache urithi,
but he must leave an inheritance.
na kitakachomsaidia kuacha urithi
And what will help him leave an inheritance is not his outer eyes.
si macho yake ya nje, ni macho yaliyoko wapi?
It is the eyes within,
Sawasawa na Waefeso ngapi?
as it says in Ephesians.
1. Sasa angalia, kinatakiwa kiachiliwe ni urithi ambao ni lazima utukufu wa Mungu ujifunue.
So look, the glory of God must be revealed in the inheritance he leaves.
Kwa hiyo anapoletewa,
So when he's brought,
kitu cha kwanza ambacho anakitamka,
the first thing that he declares,
kumbuka ulimwengu wa roho una operate kwa matamko.
remember the realm of the spirit operates by declaration.
Anampokonya Yusufu,
He takes away from Joseph,
anamwambia Manase na Ephraim
he tells Manasseh and Ephraim
ambao uliwapata kabla sijaja, hawa hawatakuwa wa kwako.
that you got before I arrived, they will not be yours.
Kwa hiyo katika mfumo wa baraka katika ulimwengu wa kiroho,
So within the system of blessings in the spirit, their blessings
hawa baraka zao haziko associated,
are not associated.
hazijaunganika na nani?
They are not connected
Na nani?
to Joseph.
Baraka zao zimeunganika na nani?
Their blessings are tied to Joseph.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho babu alikifanya ni kipi?
The first thing the grandfather did,
Aliwahamisha
he moved them.
Manase na Ephraim kutoka kwenye baraka za baba yao anayeitwa nani?
He moved.
Kwa hiyo hapa tumegawanyika.
So here we're divided.
Kuna watu baraka zao
Some of your blessings
ziko katika mfumo wa babu,
are in the grandfather's system.
haziko katika ulisi wa baba yako.
They're not with your father's inheritance.
Kwa hiyo
Therefore,
Yusufu amefanyika kuwa kibebeo
Joseph was used as a carrier
cha kuachilia uzao,
of releasing offspring.
lakini katika ulimwengu wa roho
But in the realm of the spirit,
anayebeba
the one who carries
umiliki wa Manase na Ephraim
the possession of Manasseh and Ephraim is the grandfather.
ni babu. Kwa hiyo anwani ya Manase na Ephraim
So Manasseh and Ephraim's address
haipo kwa baba yao.
is not with their father.
Assignment ambayo ipo ndani yao,
The assignment that's inside of them, the assignment that's inside is not with their father.
kazi iliyoko ndani yao haiko kwa baba, imetoka kwa babu.
It has come from the grandfather.
Kunafikiri Manase na Ephraim wanataka kuclaim baraka zao, wanatakiwa kuclaim kwa nani? Kwa Yusufu au kwa Yakobo?
Who do you think they can claim their blessings from?
Sikiliza vitu hivi.
Listen to this.
Kuna coverage ya baraka ya babu kwa wajukuu.
There's a coverage of blessings of the grandfather to the grandchildren.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka umbali wote utakaoenda
And remember, no matter the distance you go,
unategemea na ile coverage ya baraka.
it depends on the distance and coverage of this.
Huwezi ukawa na redio ambayo ina cover Dar es Salaam tu, alafu ukafika pale karibu mkoa wa Bagamoyo,
You cannot have a radio that covers Dar es Salaam and reach Bagamoyo town
alafu ukataka uiweke, utasikia kelele.
and want to play the radio, you'll hear noise.
Kuna watu, kuna saa wanataka uende kwenye baraka nyingi zaidi, unapotaka kuzisogelea kelele ni nyingi.
Sometimes you want to go to more blessings.
Kwa nini?
When you want to go, the waves are not available.
Mawimbi hayashiki. Aliyetengeneza mawimbi kuna mahali ameyazuia.
There's a place that have been blocked for you, Tea of Pwani.
Unapovuka tu kwenye ile mipaka,
The moment you cross those boundaries, the noise begins.
kelele zinaanza, kelele zinaanza.
The noise begins.
Kwa hiyo baraka zinakuwa hazipo tena, bali zinakuwa ni kelele. Kwa nini?
So it's no longer blessings, but noise because of the system.
Mfumo. Kwa hiyo hawa wanasogezwa mbele ya babu yao.
So they are taken before their grandfather.
Fikiria
Think,
Yusufu pamoja akaambiwa hausiki,
even though Joseph is told he's not involved,
lakini bado Yusufu anaamini kabisa yeye kama baba
but Joseph still believes that he, as the father,
ana say juu ya watoto.
he has the say over his children.
Kumbe kwenye ulimwengu wa roho baba yako anaweza akawa hana say,
But in the realm of the spirit, your father could have no say at all.
akawa anapenda,
He could love to, and he could love you
anakupenda na anapenda uwe juu, lakini mfumo hautaki.
and want you to succeed. But the system refuses.
Kwa hiyo Manase na Ephraim wamepelekwa.
So Manasseh and Ephraim are taken.
Huyu ni babu.
This is the grandfather.
Angalia anachokifanya mzee Yakobo,
Look, what Jacob does,
anatengeneza covering,
he creates a covering
mfuniko wa baraka
of blessings
ambao hauna kupitia kwa
that has no middleman.
Yusufu.
It has no way of going through Joseph.
So kuna barua zikiandikwa
You know, when some letters are written,
zinaandikiwa care of, Care kupitia kwa
they're written the care of, that they has to go through.
huyu mzee.
This man,
Nikifika mbinguni nikamsalimia, haoni,
he cannot see,
ila macho ya ndani yanaona.
but his inner eyes can see.
Ndio maana hakuna kitu kizuri kwenye maisha yako
That's why there's nothing better in your life
kama macho yako si haya ya ndani yakaona, moyo ukaona,
than your internal eyes to see, that your heart to see, your heart to see.
moyo ukaona. Anavunja hiyo itifaki.
He breaks that protocol.
Nikawa najiuliza mama yao yuko wapi?
I was asking, where is their mother?
Mama hakuwepo.
The mother was not there.
Kwa hiyo mzee Yakobo anamwambia Manase na Ephraim hao watakuwa wa kwangu.
So Jacob tells them that Manasseh and Ephraim will be mine.
Kwa hiyo kwenye maisha kuna watu ambao baraka zao haziko associated na baba yake,
So some of your blessings are not associated with your father.
zina uhusiano na babu moja kwa moja.
They are directly connected to your grandfather,
Sasa hao watu ni Manase na Ephraim.
are Manasseh and Ephraim.
Pigeni magoti. Huyu mzee
This old man,
wanapokaa hivi siaoni, sio?
when they sit like this, he cannot see, right?
Nisomee kile kipengele cha mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Mwanzo 8:17.
Kitabu cha
Hebu tusome wote kanisa, au kumtumishi wa Mungu akitongoza pale,
Yusufu alipoona ya kwamba baba yake anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Ephraim,
Sasa mzee Yakobo, hebu nyosha mkono wako kwa Ephraim. Mkono wa kuume, sio?
Your right hand,
Ambao ndio mkono wa nini?
Baraka.
Wa nini huu mkono wa kuume?
Wa baraka.
Ni wa kushoto wa kulia?
Wa kulia.
Kiroho umebeba wingi wa siku au utajiri na heshima.
spiritually,
Liko wapi?
it carries length of days.
Yusufu anapona babake.
alipoona anaweka mkono wa kuume juu ya kichwa cha Ephraim, ikawa vibaya machoni pake, vibaya machoni pake.
Ikawa nani sasa huyo?
Who is this?
Nani sasa huyo?
Yusufu
Who is this now?
Kwa hiyo kumbe kila mzazi ana interest kwa watoto wake,
So every parent has an interest in the children.
of which is total bad. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, haifai hata kumeza.
It is very, very bad.
akauinua mkono wa babaye,
Akauinua, akafanyaje?
Utavunja mkono wa babu.
akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Ephraim, ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Babaye akakataa.
Babaye, sasa nakataa sasa. Kakataa.
Babaye akakataa akasema, najua
Najua. Baba anasemaje?
I know.
Pamoja macho hayaoni, baba anasemaje?
Though his eyes can't see, he says, I know.
mwanangu, najua
Mwanangu najua.
yeye naye atakuwa taifa,
Yeye naye atakuwa taifa.
yeye naye atakuwa mkuu,
Yeye naye atakuwa mkuu.
lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye,
Ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye.
na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa.
Na uzao wake utakuwa wingi wa mataifa. Efraimu huyo, sio?
Akawabariki siku ile akasema,
Nyosha mikono sasa, nyosha mikono yako sasa. Na huku pia nyosha.
katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema,
Katika nyinyi Waisraeli watafanyaje?
watabariki,
Watabariki.
watabariki wakisema,
Watabariki wakisema,
Mungu na akufanye kama Ephraim na Manase.
Mungu na akufanye kama Ephraim na Manase.
Akamweka Ephraim mbele ya Manase.
Aya, mweke sasa Ephraim mbele ya Manase. This is what is happening kwenye maisha yetu. Hiki ndicho kinachotokea kwenye maisha yetu.
This is what
Unasema niko ofisini lakini fursa zinanipita. Kumbe wewe fursa zimeanza kupita, toka. Kwa nani? Fursa zinanipita tu.
opportunities are passing.
Mema yananiacha tu.
Good things are leaving me.
Tayari sio? Sasa mzee Yakobo
Jacob
anawabariki hawa.
blesses these two.
Kwa lugha nyingine anamwambia Yusufu,
In other words, he tells Joseph,
hawa wasalimie kama wadogo zako,
you just greet them as your younger brothers, not as your children.
sio kama watoto wako. Unavyomuona Reuben na Simon,
The way you see Reuben and Simon
ndivyo uwaone Manase na nani?
is the same way you should see them.
Simameni sasa.
Sasa huyu ndo nani?
This is Ephraim
Efraimu. Huyu ndo nani?
and Manasseh.
Huyu ndo nani? Baba angeambiwa atamke baraka,
If the father was told to speak blessings,
angezishusha kwa nani kwanza?
he would have blessed Manasseh first and then Ephraim.
Alafu ziende kwa nani? Ziende kwa nani? Sasa
Now,
Manase na Ephraim, swali ya kwanza, watakuwa wana operate kwenye maisha yao kwa baraka za nani?
Manasseh and Ephraim, by whose blessings will they operate?
Kwa baraka za nani? Kwa baraka za nani? Kwa hiyo hata Yusufu kwenye majina anatakiwa muite huyu Ephraim nani? Jina lake la Yusufu lisikae wapi?
His name of Joseph shouldn't be with them.
Unanisikia vizuri mpaka hapo? Sasa pata picha, wewe
So imagine you
unaitwa Masumbuko, matatizo yapo. Si majina matatu hayo.
have three names.
Sawa eh? Sasa matatizo ni jina la baba yako, yapo ni jina la nani?
Matatizo is your father's name.
La babu.
Yapo is your grandfather's name.
Sasa ili baraka zikae kwenye maisha yako, jina la baba yako linatakiwa liondolewe hapo, likae jina mawili ya babu yako,
For blessings to be in your life, your father's name must be removed and have two of your grandfather's names,
ili baraka zinapokusearch,
so that when blessings look for you,
baraka zinapokutafuta,
when blessings are searching for you,
zikute anwani iliyokamilika.
they find a complete address.
Kwa hiyo tuna watu kwenye maisha yao
We have people who their lives
wanatumia jina la baba,
use their father's name,
alafu mizimu ya ukoo inasema huyu baba alipewa tu dhamana.
and the ancestral spirits say the father was only given authority.
Dhamana inaweza ikakubaliwa ikakataliwa.
It can be accepted or rejected.
Dhamana yake ilikubaliwa tu ili azaliwe, lakini kwenye mfumo wa kuishi kwake jina la baba yake halitakiwi.
It was accepted for them to be born. But in the system of their living, we do not want the father's name.
Jina linalotakiwa ni la babu yake.
The name we want is the grandfather's.
Kwa hiyo kila ukitaka kupiga hatua kwenye baraka zako, cha kwanza kinachokuzuia ni yule babu, kwa sababu anataka umiliki wake halali.
Every time you want to take a step forward, the first thing that's blocking is the grandfather, because he wants his rightful possession.
Wangapi wameelewa mpaka hapo? Walokole wenzangu, wangapi mmeelewa mpaka hapo? Tambalale kwa Yesu hakuna. Niliposoma hapo na parudia tena, Efraimu na Manase watakuwa wakubwa, lakini ili baraka zao zikae, ili baraka ziweke kituo, ni lazima katika jina la Manase liwepo na jina la nani? La babu. Na babu hana jina hili. Ni lazima mababu, I mean, what is it? Ni kifundo leo kimetoka wapi? Oh. Ni lazima pawepo majina la babu yote mawili, ili babu anapoachilia baraka ziweze kuwepo. Na mizimu ya ukoo iko hivi, maana leo tunaenda kuifyeka kweli kweli. I assure you on that in Jesus' name. Siku zote inapenda umilikishi wao usiingiliwe. Kwa hiyo kama wanapenda wanachokimiliki kisiingiliwe, kwa hiyo hawatakuwa tayari huyu Manase atembee Katika jina la Yusufu. Kwa hiyo huyu akitembea katika jina la Yusufu, resistance ya kwanza ya baraka, kipingamizi ya kwanza ya baraka kwenye maisha yake itakuwa ni kwa sababu amekosa address. Unaweza ukawa una address lakini ukawa kuna giza, hauonekani. Kwa hiyo huyu ukuu uko ndani yake, lakini huo ukuu hauwezi ukabarikiwa na zile baraka za familia za ukoo, kwa sababu huyu hajapitishwa katika familia ya Yusufu, bali babu alimchukua awe kwake. Sasa ngoja nitumie mfano huu. Na siku nilikuwa namwombea mtu mmoja ofisini kwangu, nuru ya ndani ya moyo wangu, kila nikimwangalia naona bendera ya Ethiopia wakati namwombea. Kumbe babu yake walistruggle sana kupata uzao wa kike kwenye huko Ethiopia. Kwa hiyo wakapataga kazi kuja kufanya Kilimanjaro. Yule alipokuja kufanya kazi Kilimanjaro akakutana na mdada wa Kichaga. Walipokutana mimba ikatengenezeka. Yule Mwethiopia akaondoka, lakini kaacha maka. Kwa hiyo huyu mtoto anakuja anazaliwa, anapewa ukoo. Ona madesa sasa hayo. Anapewa ukoo wa kwa mama yake. Mama alipokuja kupata mume akabadilishiwa jina tena, akapelekwa katika ukoo wa yule mume. Kwa hiyo anapambana na mizimu ya kwa mama yake, hawamtaki, alafu na mizimu ya huyu baba wa kufikia na yenyewe pia haifanyaje, haimtaki. Alafu kule Ethiopian wanamtaka kwa sababu walikuwa wanataka kuhani wa kike kwa ajili ya madhabahu ya kule kwao. Kwa hiyo pamoja physically hawajamuona, lakini katika ulimwengu wa roho maisha yake yote mama yake mzazi hampendi. Maisha yake yote mama yake hampendi. Hakuna neno lililobaya ambalo mama yake hajawahi kumtamkia. She is very senior alipo kwenye kazi, lakini kuna vitu ambavyo they are basic wamevifunga kwenye maisha yake. Rabo sokoya. Kwa hiyo wakati namwombea nikaona ile bendera. Kwa hiyo kumwombea mtu waga is all about moyo, macho ndani ya moyo na nguvu za Mungu ulizobebeshwa na Mungu kwa ajili ya kumsaidia huyo mtu. Kwa vurugu ikaanzia hapo. Wakaanza kuongea lugha ya Kiethiopia, mimi naijulia wapi sasa? Nikamwambia you speak English. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Speak English, hurry up. Sinatumia mamlaka. Wanaongea kilugha chake, mimi nakijulia wapi sasa? Kwa hiyo huyu mtu niliomba naye kwa miezi 5, na kuhakikishia kila siku ukimwombea ni kama hujawahi kumgusa. Ni kama hujawahi kumgusa. Nini wanachokitaka wale? Wanataka huyu atambue. Atambue. Ulimwengu wa roho unataka mhusika atambue. Kwenye ulimwengu wa roho wana tabia ya kupenda mhusika afahamu na ajue. Kufahamu kwenye ulimwengu wa kiroho haukuwezi kukupa ongezeko, ila kujua kwenye ulimwengu wa roho kuna kupa ongezeko. Na mwenye masikio mawili kama ya kwangu asikie na afahamu hilo leo. Kufahamu akukupi hatua, kujua kuna kupa hatua. Kwa walikuwa wanataka afahamu na ajue. Kwa tuko naye hapa anaongea Kichaga shimbo ni shishambe embe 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 embe, lakini kumbe address yake, anwani yake iko wapi? Kwa baraka zake ziko wapi? Kwa yamkini tuko hata hapa kuna watu ni Wasukuma, kumbe kwenu Msumbiji.
Kwenye ulimwengu wa roho unapambana na madhabahu ya wapi? Ya Usukumani. Kumbe anwani yako iko wapi? Kumbe wazee walihama yamkini wakakimbilia Ifakara. Wewe kwenu wapi? Kwetu Ifakara. Kwa hiyo unapambana na miungu ya Ifakara wakati yani unapambana mechi ambayo si ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikutegemea kama nitafika huko, lakini kuna kitu nataka tukibebe hapa. Mpaka hapo umeelewa? Mpaka umeelewa? Kwa hiyo Mungu anapotaka kumulika baraka, tuzungumzie miungu kwanza, inaangalia address. Mimi nasemaga hivi, mama yoyote aliyebeba mtoto miezi 9 hawezi akachukia mtoto wake. Lakini angalia miungu inavyofanya. Kuna watu hawaelewani na mama zao 100%. Yani 100% no love in the family. Nini? Kuzimu wanajua. Kwa wanataka wa block baraka zako. Na kwa kuwa hakuna baraka kama hakuna anwani, you have to know that. Yani ni kama huna anwani ya madhabahu, unayo ambayo umejiandikisha kiroho na kimwili, unaipelekea sadaka, una heart of submission kwenye altar. Kama hauna anwani, maana yake Mungu atapitisha baraka zako wapi? Yaani wewe ni mtalii wa kiroho. Leo umesikia kuna moto unashuka pale, you are there. Umesikia pale, you are there. There, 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 there. You are variable. Sio? Mungu ni lazima aangalie ulipo, apitishe. Wakaendelea mpaka hapo. Mungu lazima aangalie uko wapi, apitishe. Huo ndio taratibu na ndio kanuni ya kiroho ya Mungu aliye hai. We saw the heart of submission, hakuna kinachopitishwa. Hawa kupiga magoti mbele ya Yakobo ni baraka kupitishwa. Kwa hiyo Yusufu anapokonywa, huyu Manase na Ephraim, popote kwenye maisha yao watakayoenda, hawapaswi kutumia jina la Yusufu. Nikajiuliza, Yusufu aliporudi kwa mke wake alisemaje? Kwa hiyo kuna watu hapa baraka zenu ziko kwenye anwani ya ukoo, kwenye mfumo wa ukoo. Ndio maana tabia zako hazifanani na babako na mama yako. You are total, uko tofauti. Unajikuta una huruma ambayo nyumba nzima hawana. Alafu watu wanakuambia ana huruma kama babu yake. Huyu anajipenda kama babu yake. Huyu anaweka anapenda, yani fikiria tena, utamsikia baba mamako. Yani mimi mama mkwe wangu, bibi yako yani yule. Kipindi kile tu makeup zilikuwa hazipo, lakini alikuwa anapaka mafuta yake ya nazi, nazi na kunwa vizuri, anang'aa usoni vizuri. Sasa unajua maisha yanabadilika. Kwa unaambiwa unajipenda kama babu. I was praying for someone, nikashangaa. Mizimu ikasema si baba yake wala mama yake waliotaka azaliwe, ni bibi alitaka huyu azaliwe ili alisishe. Ndio maana huyu alipozaliwa tu bibi hakuwahi kuja Dar es Salaam, akaomba aletwe Dar es Salaam. Alipombariki bibi akaishi mwezi akafa. Kwa hiyo huyu alizaliwa not because wazazi wanataka, miungu ilitaka huyu azaliwe ili urithi upitishwe hapo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Malaika wanainama, malaika wanainama wakisema. Sasa Ephraim nani? Ephraim sio eh? Manase pamoja yuko giant, lakini hana majority vote. Manase anaambiwa atakuwa mkuu, lakini anafungwa. Nikaenda kuchimba jiografia, nikaja kuona Manase na watu wake walipewa eneo dogo sana.
Alafu huyu Efraimu alipewa eneo kubwa sana sana, sema sana. Mwasema anasemaga sana. Sasa huyu Manase na Ephraim wote mfumo wao wa baraka haupo kwa nani? Kwa nani? Upo kwa nani? Kwa hiyo hata majina pia yanatakiwa yafanyaje? Yafanyaje? Yabadilishwe. Hakuna kitu chenye vurugu kama majina ya ukoo. Wewe unafikiri jina lako la kizungu lina vurugu? Hivi unafikiri hata uzae mtoto wako umuite Yohana au Joni Mbatizaji? Nakwambia kama mfumo ulisema kwa wakati huo mtoto wa pili atakayezaliwa atakuwa ni kichaa. Yaani atakuwa ni kama pilipili mbuzi. Yaani kitu kidogo, ameruka. Ameruka. Yaani utashangaa toka akiwa mdogo ana confidence ambayo ni ajabu sana. Ana uvurugu ambazo ni za ajabu sana. Umesha kusema yani kama kichaa, yani zikirukaga. Wewe haujui unaposema hivyo, unaendelea kuimarisha. Alafu unampeleka anaitwa jina la nini? La kizungu. Kitakachofanya kazi sio jina la kizungu. Jina la kizungu tu linafupisha urefu wa kujaza pale kwenye daftari ukimwandikisha shuleni. Kitakachoendesha maisha yake ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu bingwa anapewa kabila kubwa, kaketi Manase, nani Efraimu. Huyu Manase malaika na yoyoma. Mungu anasema no, nataka wale watu wanifanyie ibada katika Manase. Hebu nenda utamkuta Gideon. Ndio maana Gideon alipotokewa na malaika alisema, kabila langu ndio lilio masikini na dogo kuliko yote katika Israeli. That is Bible. Kwa hiyo Gideon anapotokewa na malaika, anapoambiwa kabila lako, anaposema kabila langu ni dogo, maana fikiria toka kipindi cha Yakobo mpaka kwenye kitabu cha Waamuzi ni miaka mingapi? Mingi sana, mingi. Kwa hiyo huyu bwana anatokewa na malaika sasa. Huku maandiko yanasema naye Bwana anatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipo bomoka. Anamkuta Gideoni sasa. Hebu Gideoni sasa tunasema amekuwa nani sasa? Keti hapa sasa. Keti tu hapa. Anakutwa anapepeta nini? Keti tu chini. Anapepeta nini? Pepeta hivi mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ili usiku aramu ya maombi ikilia usizime, ujione ya kwamba sita kwa sita akina thamani zaidi ya kutafuta haki yako miguuni pa Mungu. Sasa huyu bwana Gideon, pepeta ngano sasa. Alafu naificha kidogo, naisonda. Sasa anapepeta huko anafanyaje? Anaificha. Alafu malaika anamtokea. Anamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon anasema, sikiliza, kabila langu ndio lilio dogo. Maana anazungumza pale Manase, vitu vyao ni vidogo. Kwa hiyo kuna watu kwenye maisha ukiona wanapenda vitu vidogo, ndivyo walivyo. Ndivyo walivyo. Ukiona mtu anapenda mambo makubwa, jua huyo Efraimu, ndivyo halivyo. Ukiona mtu hata 100 hana, anazungumzia dili la milioni 400, ndivyo anavyojiona katika macho yake ya ndani ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamani, akutishi.
Ndivyo anavyojiona ndani. Mwenzako ameposti gari yake pale ya juu, unasema huyu naye anatusumbua kwenye status. Unaweza kumlinganisha na hali yake, kumbe ndivyo anachokiona ndani ya moyo wake kinamnyima raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaambiwa, anajitetea, anasema kitu cha kwanza, familia yangu hainiruhusu. Malaika anamwambia wewe ni shujaa ambaye utavunja kanuni iliyopo. Ndipo linapotimia lile neno katika Ezekieli 22:30 ya kwamba Mungu atatafuta si watu wawili, si watu watatu kwenye familia, si watu 10 kwenye familia. Atatafuta mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka. Angalia, unafikiri kwa nini baba yake Gideon alipokuwa anaambiwa na watu mtoto wako huyo, unafikiri kwa nini aligoma kwenda kumkemea mtoto wake? Kwa sababu kabila lote la Manase baraka zao haziko kwa baba zao, baraka zao zipo kwa babu zao. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo yule hata angeenda kumkemea nani? Mtoto wake, asingemsikiliza. Kwa nini? Oda ilitoka kwa nani? Kwa hiyo yule mzee anasema ikiwa Baali ndio Mungu na ajitetee, na ikiwa Mungu wa mwanangu Gideon ndio Mungu, afanyaje? Ajitetee. Unafikiri, pata picha, wewe mzazi unaambiwa Manase yote mtoto wako aenda kinyume na miungu ya bahari, mtoto wako aenda kinyume na miungu ya bahari. Si ungechukua bakora wewe? Ungemwambia na mimi nakupa laana. Alafu huku rafiki zako anakupampu, mtoto ule mzaa anakushinda. Lakini kwa kuwa baba anajua nguvu ya baraka haikuwa kwa Yusufu, ilikuwa kwa Yakobo. Ikiwa Mungu aliyoko Manase ndio Mungu kupitia Gideon, na ajitetee. Wangapi hapo? Kwamba jiko la kwanza la baraka ni kwenye ukoo. Kwa hiyo leo tunaenda kwenye jiko la kwanza la baraka zilizofichwa huku kwenye ukoo. Na hii ni vita ya hawa watu wanaoitwa nafsi za watu zilizotengeneza mfumo na hazipo. Kwa lugha ya Kiswahili zinaitwa mizimwi, au kwa Kizungu ancestral. Si rahisi, kuna gharama, lakini ukifika mbinguni taji lako lipo. Na huyu Mungu alivyo mwema, kabla haujaimbiwa parapanda hayupo hayupo, atahakikisha haya mema umeyafurahia. Achilia maarifa, na walipo na maarifa yako unaachiliaga kuvuka kwa watu. Maana iko siri tuitafutayo juu ya familia zetu, iko siri tuitafutayo kwa ajili ya nyumba zetu, iko siri tuitafutayo kwa ajili ya familia zetu. Asante Mungu, maana kuna watu tu macho yao ya ndani yameanza kupata mwanga, macho ya ndani yameanza kupata mwanga, na wameona walipo ni kwa sababu gani, wameona walipo ni kwa sababu gani. Iruhusu hiyo damu yako ndani ya mioyo yao, mioyo ambayo hata mwanga umefungwa, macho ya ndani yaliyozuiliwa, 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 yaliyozuiliwa kwa sababu ya mfumo wa familia wanazotoka, Ukoo ziliko wanakotoka, ambako ndiko kuna anwani, ambako ndiko kuna anwani, ambako ndiko kuna anwani. Mimi niliye kuhani na waleta mbele ya uso wako. Mimi niliye kuhani na waleta mbele ya uso wako. Mimi niliye kuhani na waleta mbele ya uso wako. Ninawaleta kwenye uwanda wa nje, ninawaleta kwenye uwanda wa ndani, ninawaleta patakatifu pako. Ili tufike patakatifu, tunahitaji damu ya mwana kondoo iweze kusimama kwa ajili ya toba, iweze kusimama kwa ajili ya toba. Damu ya rehema, damu, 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 damu. Kuna watu wengine mioyo yao inatiririka machozi tu muda huu. Ndani ya moyo wako ni machozi. Ndani ya moyo wako ni machozi. Mungu wa haki, mimi niliye kuhani ninasimama mahali palipobomoka. Mimi na askofu tunasimama mahali palipobomoka. Mungu uletusimamisha katika majira haya kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, kwa ajili ya madhabahu hii ya Reality. Umetusimamisha watoto wako, tuko mbele ya uso wako Baba. Hata sisi majibu yao tunayataka toka kwako. Tunaomba rehema kwa ajili ya kila moyo ulioko hapa, kwa ajili ya kila nafsi iliyoko hapa. Tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema kwa ajili yao. Mungu, tumeelewa leo anwani ya baraka zetu zinaanzia kwenye ukoo. Tumeelewa leo anwani za baraka zetu zinaanzia kwenye ukoo. Tumeelewa leo anwani za baraka zetu zinaanzia kwenye ukoo. Tumeelewa leo anwani ya baraka zetu zinaanzia kwenye ukoo, zinaanzia kwenye ukoo, zinaanzia kwenye ukoo, zinaanzia kwenye ukoo. Iruhusu damu ya rehema iende kwenye koo tunazotoka. Iruhusu damu ya rehema iende kwenye koo tunazotoka. Iruhusu damu ya rehema. Baba, ninatubu kwa ajili yao, ninatubu kwa ajili ya koo zao, ninatubu kwa ajili ya koo zao, ninatubu kwa ajili ya koo zao, ninatubu kwa ajili ya mifumo iliyoko ndani ya koo zao, ninatubu kwa ajili ya mifumo iliyoko ndani ya koo zao, ninatubu kwa ajili ya mifumo iliyoko katika koo zao, ninatubu kwa ajili ya mifumo, ninatubu kwa ajili ya mifumo, ninatubu kwa ajili ya mifumo, ninatubu kwa ajili ya mifumo iliyoshikilia wanawake wakuu, ninatubu kwa ajili ya mifumo iliyoshikilia wanawake ambao ndani yao kuna utumishi, ninatubu kwa ajili ya mifumo iliyoshikilia wanawake ambao ndani yao kuna utumishi, na kuishi kwao ni utumishi ulioko ndani yao, kustawi kwao ni utumishi ulioko ndani yao. Ninatubu kwa ajili ya mfumo ulioko kwenye koo unaohusianisha wanawake ambao matumbo yao ya uzazi yamebeba majibu ya taifa, matumbo yao ya uzazi rabaseketaya torobosakataya tiriboso karabasha korobosaka korobosaka. Baba, ninatubu, ninatubu kwa ajili ya kina mama ambao watoto wao katika ulimwengu wa roho waliharibiwa. Maandiko anasema walipitishwa katika milima, na walipopelekwa mahali pa juu waligongewa mihuri ya moto, mihuri ya moto, mihuri ya moto. Baba Mungu wa mbinguni, yako wapi matumbo ya uzazi? Ninatubia leo yaliyogongewa mihuri ya moto. Yako wapi matumbo ya uzazi yaliyogongewa mihuri ya moto? Wengine ni mama zao waligongewa mihuri ya moto, wengine ni mama zao waligongewa mihuri ya moto, wengine ni wakina bibi, wakina bibi, wakina bibi, wakina bibi, wakina bibi, wakina bibi waligongewa mihuri ya moto, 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 waligongewa mihuri ya moto. Wanaume wanapigwa kwenye viuno, wanazuiliwa kwenye viuno. Viko wapi vile viuno? Mbona ulisema ni nafsi 70 kutoka kwenye viuno vya Yakobo vilivyoingia Misri? Neno lako nasema ni nafsi 70 kutoka kwenye viuno vya Yakobo vilivyoingia Misri. Ninaomba toba kwa ajili ya viuno vilivyobeba nafsi katika mfumo, katika mfumo, katika mfumo. Kuna watu kwenye viuno, unahisi kiuno kinavuta, unahisi kiuno kinavuta. Wazaliwa wa kwanza, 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 wazaliwa wa kwanza. Kuna Muhuri kwenye viuno, kuna muhuri kwenye viuno, iwe ni wanawake, iwe ni wanaume, iwe ni mabinti, iwe ni vijana, katika mavya babosoko raba, katika bosoko raba, ketala basakataya, korobosakataya, korobosikamanda, korobosakataya. Damu ya rehema iende kwenye viuno, damu ya rehema iende kwenye viuno, damu ya rehema iende kwenye viuno. Lazima tuanzie kwenye usajili. Huko ndiko kuna usajili, huko ndiko kuna usajili. Kwenye ukoo ndipo kuna usajili, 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 kwenye ukoo ndipo kuna usajili. Blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Have mercy, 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 have mercy. Manase anaambiwa wewe utakuwa ni mtu mkuu, lakini hauna mgawanyo mkubwa. Kuna watu ni wakuu sana hapa. Kuna watu ni wakuu sana hapa. Kuna watu watakiwa wawe mabilionea. Wao Mungu amewaumba watengeneze ufalme. Wao Mungu amewaumba watengeneze makanisa. Mungu amewaumba wajenge ufalme. Hao ni watu wakuu. Wewe ni mwinjilisti, kuna ukuu ndani yako. Wewe ni nabii, kuna ukuu. Wewe ni mchungaji, kuna ukuu. Wewe ni mtume, kuna ukuu. Kuna watu ni wakuu hapa. Kuna watu ni wakuu hapa. Kuna watu 25 hapa. The power of Jesus, nguvu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu inawafuatilia hao watu wakuu, inawafuatilia hao watu wakuu, inawafuatilia hao watu wakuu. Hawajaajiliwa mpaka leo, hawajafanya biashara mpaka leo wakapiga hatua, hawajapata kazi za kupiga hatua, kwa sababu ndani yao kuna ukuu. Wao ni wakina Manase, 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 wakina Manase, wakina Manase. Ndani yao kuna ukuu, lakini fungu lao ni dogo. Ndani yao kuna ukuu, lakini fungu lao ni dogo. Ndani yao kuna ukuu, lakini fungu lao ni dogo. Inaipeleka damu ya rehema iende, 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 hiyo damu, hiyo damu iende, hiyo damu iende. Wale wakuu kwenye biashara ambao Mungu anataka wabariki, na njia yao ya kubarikiwa ni wajenge ufalme wa Mungu, wajenge ufalme wa Mungu. Madhabahu zinajua, miungu wanajua, kwenye adresi zao za baraka wanajua, wakiachiliwa wajenge ufalme, kuna vitu vitabadilika kwao. Ninasimama mahali palipobomoka kwa dhamana ya damu ya Yesu. Ninasimama mahali palipobomoka kwa dhamana ya damu ya Yesu. Iende huko, iende huko, iende huko, iende, iende kwa hao wakubwa, iende kwa hao wakubwa, iende kwa hao wakubwa, iende kwa hao wakubwa, iende kwa hao wakubwa. Ninawaita hao wakubwa, ninawaita hao wakubwa, wale waliowekwa kwenye uongozi. Kwenu kuna asili ya uongozi katika serikali, kuna asili ya uongozi. Popote mnapokanyaga mnatakiwa muwe viongozi, popote mnapoenda mnatakiwa muwe viongozi, lakini wamefunga hizo baraka, wamezuia hizo baraka, wamezuia hizo baraka, wamezuia hizo baraka. Neno lililofundishwa liende kwenye mfumo, liende kwenye mfumo, liende kwenye mfumo. Damu ya rehema, damu ya rehema iende, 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 iende. Damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende. Wale wafanya biashara, wale waajiriwa, kuna watu wanatakiwa wawe mbali, lakini mifumo haiwezi kuruhusu kwa sababu umeokoka, kwa sababu umeokoka. Mifumo hairuhusu waliookoka wawe juu. Mifumo hairuhusu waliookoka wawe juu. Lakini leo kwa damu ya rehema, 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 kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo. Kuna watu wamebeba majina ya ukoo hapa. Kuna Kuna watu wamebeba majina ya ukoo hapa. Kuna watu wamebeba majina ya ukoo. Wamebeba majina ya ukoo. Baraka zao ziko hapa, lakini majina yao yalibadilishwa. Majina ya ukoo yalibadilishwa. Majina ya ukoo yalibadilishwa. Baba, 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 baba. Damu ya rehema iwasikie huko. Damu ya rehema iwafikie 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 huko. Kuna watu walitakiwa wawe kwenye milima ili wajenge ufalme wa Mungu, ili wamtolee Mungu sadaka ambazo tazitakabari, lakini wamezuiliwa. Hata kama wanafika patakatifu patakatifu, wanashushwa kwenye uwanda wa nje ili wauawe, ili wauawe, ili wauawe, ili wauawe. Lakini damu ya rehema iwafuatilie leo. Damu ya mwana kondoo iende, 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 damu iende, damu iende, damu iende. Kama vile TV ya reality itakuwa inafika mahali ambako hatujawahi kufika, ndivyo damu ya mwana kondoo iende kwenye baraka zako ambazo hujawahi kuzifikia, ambazo hujawahi kuzifikia. Kuna watu wanateswa, miguu yao waga inavimba, inavimba. Ni damu ya mwana kondoo ifungue hatua zao katika koo zilizozuiliwa, katika koo zilizozuiliwa, katika koo zilizozuiliwa. The power of the blood. Kuna watu damu ya rehema inaenda kufuatilia fursa zao. Nimesimama kama mahali palipobomoka kwa ajili yako leo. Kila ambaye fursa zake waga zinaondoka, kila ambaye fursa waga zinaondoka, kwa sababu anajua once ukibarikiwa, ukoo unajua ukibarikiwa msalaba utapita. Lakini kuna kitu cha baraka ambacho Mungu alikuweka kwenye ukoo, na kuna waliopewa dhamana. Yamkini waliopewa dhamana walishindwa kutambua, wao wakaunganisha na madhabahu za miungu. Mimi niliye kuhani ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kila nafsi iliyoko katika ibada hii, walioko hapa, walioko online, ninasimama kwa ajili yao mahali palipobomoka, kule ambako fursa zinawapita, fursa zinawaacha, heshima ikaondolewa kwao. Damu ya rehema ipite, damu ya mwana kondoo, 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 damu ya mwana kondoo. Sema asante Yesu. Nyosha mkono wako. Kuna watu Mungu anawabebesha mzigo wa toba kuanzia leo. Kuna watu nasikia ndani yangu Mungu anabebesha mzigo wa toba. Na mimi nakuombea kwa mamlaka niliyopewa. Huyu Mungu tulimuona kwenye toba. Maombi ya toba ni maombi ya mzigo, ni maombi ya kuugua. Kuna mtu wakati nafundisha umejisemea kwenye moyo wako, kitakachonivusha hapa ni toba, kitakachonivusha hapa ni maombi ya rehema. I feel, nasikia ndani yangu kuna watu Mungu anawapa hiyo roho ya toba. Kuna watu Mungu anawapa roho ya toba kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka. Kuna watu Mungu anawapa roho ya toba, na Mungu anapoachilia roho ya toba ndani yako, anapoachilia roho ya rehema ndani yako, anaachilia na malaika wakulinde, anawaachilia na malaika wakulinde, kwa sababu atakupeleka mbali sana, atakupeleka mbali sana. Na hakuna maombi yanayoinua vita kama maombi ya toba, kama maombi ya toba. Ninasikia Mungu anawagusa walio makuhani wa familia. Mungu anawagusa ambao kuna watu Mungu amewachagua wasimame hapa. Kuna watu Mungu amewachagua wasimame hapa. Kuna watu Mungu amewachagua wasimame kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya koo zao. Pokea uvuvio, pokea uvuvio, pokea uvuvio. Roho ya toba, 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 roho ya toba Ikae ndani yako, ikae ndani yako, ili uivushe familia yako, ili uvushe ukoo wako, ili uvushe ukoo wako, ili uvushe ukoo wako. Haitakuwa rahisi, lakini Mungu wa ibada, Mungu wa ibada atakuwa na wewe. Mungu wa ibada atakuwa na wewe. Oh, si njia rahisi kumwendea Yesu Bwana, lakini ni Yesu anayeweza kurahisisha magumu kuwa marahisi, magumu kuwa marahisi. Oh, Joshua wa familia, usikate tamaa. Yeriko inaanguka mbele yako ili uvushe watu walioko nyuma yako. Vita yako ni kubwa, mazuio ni makubwa. Lakabashokorapa. Oh, Joshua wa familia, oh, Joshua wa familia, Musa hayupo. Korabashatara ketaya mandoro bosata. Ninaona kuna wakina mama wanalia, wanasema Mungu utaikumbuka lini nyumba yangu? Sikia neno la Bwana mama. Oh, wanawake kadhaa watamkimbilia mwanaume mmoja wakiwa na moyo wa maombolezo ndani yao. Mungu anaachilia roho ya maombolezo ya toba. Mungu anaachilia roho ya maombolezo ya toba. Mungu anaachilia roho ya maombolezo ya toba, roho ya toba, roho ya rehema, roho ya kufunga kwa ajili ya utukufu wa Bwana uonekanike, si kwa ajili ya shida ulizo nazo, kwa ajili ya neema ya Mungu ishuke kwenye familia, kwa ajili ya neema ya Mungu itembee kwenye familia unayotoka. Mungu anaachilia nguvu ya toba. Korabasaka, korabasaka, koroboshandaramanda. Hiyo ni sadaka yako, kama aliyoachilia Gideoni kwa mara ya kwanza. Sadaka hii si ya kawaida leo. Koroboshaka basa, korobosaka, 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 korobosata, koramandoko, koroboshata, korabasaka, korabasaka. Pamoja tembo yuko mbele yako, wewe umepewa tu damu ya Yesu na jina la Yesu. Usiogope huyo tembo aliyoko mbele yako. Pamoja amefunga barabara, lakini Mungu amekutafuta wewe usimame mahali palipobomoka ili heshima iwepo kwenye familia. Koroboshata ramanda. Oh posha, oh posha, oh posha. Nguvu za Mungu zimetufunika hapa, zimetufunika hapa, zimetufunika hapa. Manda kama bozaya kio zonganda ya mandorobosata. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake Mungu Mwenyezi na akupe amani iliyo kubwa. Wale walio makuhani, mzigo huu wa toba na rehema usikauke ndani yenu. Wala wiki hii usikutane na chochote cha kukutoa kwenye mwelekeo huo. Be protected. Kila dakika na kila sekunde na kila lisaa katika wiki, be protected. Katika kila siku ndani ya wiki, be protected. Be covered. Be covered. Be covered. Twendeni kwa amani ya Bwana.